Tu sina furaha kigiza chusoni.
Vipi bwana? Hapa kuna mchicha 500, pale nyanya, hoho jiru, ndimu 100, pilipili tatu shilingi 50 na sikopeshi.
Ujue Mkojani nakuheshimu sana.
Acha unafiki.
Mimi nakuheshimu.
Wewe unaniheshimu, umekuja hapo hujaniamkia alafu unasema unaniheshimu, unaniheshimu nini wewe?
Kwa hiyo unafanya mimi kwa mke wewe Mkojani?
Kwa kosa lipi nilokufanyia wewe?
Wewe mtu mzima umbeombea sio mzuri.
So umbea umbea na wewe panga ndevu nyingi hizo mzee, unakaa tu katika vyumba vya watu.
Unanzarau Mkojani, unanzarau.
Sio kukudharau bwana, wewe ulitakiwa uwe na chumba chako upange, alafu unaambiwa unakuja kuja juu, wewe vipi wewe?
Hizo dharau. Wewe inakuhusu hata kama mimi sina geto inakuhusu?
Sasa wewe mwanamume unashindwa kupangisha chumba rafiki yangu, alafu unakuja unajishupalia kwamba unaoyafanya sijapenda. Wewe mwanaume unakaa kwa mwanaume mwenzio, wewe vipi wewe?
Mkojani tutakuja kuzinguana, usinipayukie.
Sio kukupayukia. Wewe unaweza aisi. Oye oye. Wewe tulia kwanza. Aisi.
Mkojani nakuheshimu Mkojani, nakuheshimu.
Jamani, yaani unakuja kufanya vurugu kwenye banda langu.
Niacha Mkojani anazingua ujue.
Subiri. Aisi, jamani.
Mkojani anazingua ujue. Mwache, mwache. Nini nikwambia nini ndugu yangu?
Mbona hakuna kitu chochote? Nasemaje? Wewe si oye wewe unataka kupigana mimi?
Nakuheshimu Mkojani. Hamna kwezi.
Wewe si ndio umekuja unataka kupigana mimi?
Hakuwezi.
Tulieni sasa.
Tulia sasa.
Kwani hapa hakuna hata mawe jamani, genge gani nimeweka vyakula tu.
Tulia basi ndugu yangu. Hizi dharau.
Hebu tulia.
Anazingua wewe, anazingua.
Ondokeni. Aisi, ondokeni. Ng'ombe hamnijui.
Ehe, shem, mambo mzima upo?
Safi mzima vipi shem? Nipo kama kawaida.
Mimi nipo, naona unaenda kwenye harakati.
Unajua tunakosi vichenchi na tuwatunze.
Shem, mimi na jambo.
Jambo tena.
Tena kutoa rafiki yako.
Rafiki yangu huyu naishi naye.
Huyo huyo. Hivi rafiki yako anapenda kulelewa? Hivi analelewaje na mwanaume mwenzie? Haiwezekani mimi kila siku rafiki yangu anatoka kwako kuja kwangu kunililia. Hivi kweli? Na shemeji kabisa amelizika.
Lakini sasa shemeji, ukiangalia mimi ndo najua thamani ya rafiki yangu na thamani ya Epi. Epi ni mpenzi wangu na wewe ni rafiki yangu.
Sasa shemeji, mimi na masharti haya nilokuja nayo, yani nilipanga nikuonana naye nikwambie. Kama unampenda rafiki yangu, naomba mchukue mlete geto. Kama unampenda rafiki yako, baki na rafiki yako. Hivi mwanaume mzima yule anashindaje kupata chumba akakaa? Mwambie Zuchu akasema anataka uondoke. Kama hataki, mimi nikimuona nitamwambia. Wao ukishinda kumwambia mimi nitampata nitamwambia. Haiwezekani mimi nimuone rafiki yangu analalamika kisa mtu mmoja tu. Shem, naondoka, mwambie rafiki yako. Kwa heri.
Sawa shemeji, nitalifanyia kazi.
Zuchu. Samahani kidogo. Mambo vipi?
Poa.
Uniambia baada ya wiki utanipa jibu langu na sasa hivi katika wiki ya pili afu hujanipa hata jibu.
Kwani si nimekwambia nitakupa jibu lako? Subiri. Na kingine ile siku nikwambia nitakupa jibu lako. Tushawahi kuonana? Si ndio tunaonana tena hapa?
Sawa, hata kama mvumilivu la mbivu kwa staili hii, sasa mbivu yenyewe naweza nikaishindwa Zuchu.
Sasa kama nalijua hilo na madhani nimekwambia usubiri nitakwambia, nitakupa jibu lako. Subiri tu nitakupa jibu. Wala usijali.
Sawa. Huku unaenda?
Kuna mahitaji nimeagizwa naenda kuchukua.
Basi ngoja nikusindikize twende wote.
Hapana. Naenda mwenyewe nitarudi mwenyewe. So endelea tu na mambo yako mengine.
Basi ndio hivyo, unifikirie fikirie tu.
Poa, ila na hiyo ndo subiri.
She mambo. Amna ama jirani zetu hao.
Okay.
Basi kama ingewezekana tungetafuta hata siku tukakaa tukaongea tukabadilishana mawazo, ingependeza zaidi.
Yaani katika wiki huwaga sinaga muda kabisa. At least Jumapili.
Basi hiyo Jumapili.
Okay, maana huwaga naendaga kwa auntie.
Ila ni mida kama ya saa 5 saa 6 hivi ndio waga nakuaga free.
Sio mbaya. Sasa sijui tunakutana wapi maana mimi simu sina.
Pale pale ambapo waga nakukuta. I think tunaonana hapo hapo.
Sawa basi mimi saa 3 nitakuwa pale.
Okay, haina shida.
Sawa.
Okay, poa kweli.
Sawa.
Bye.
Haya, Zuchu. Samahani, sijui unakaa wapi kwa sababu kila siku tunakutana njiani, labda nipajue kwenu.
Mapema sana kujua.
Ah, sawa.
Bye.
Sawa.
Ama unajisonya ndugu yangu.
Mwanangu unafanya somo la mazuri au sio?
Vipi baba, umeingia unajisonya, unakaa unajisonya. Vipi ndugu yangu? Mtoto kakukatani?
Basi bora angenikataa mwanangu kuliko unatoka unaenda kumwomba demoka mimi sina geto.
Ehe, vipi? Mimi sasa naenda kumwambia demu wangu kama una geto. Naweza nikaongea vipi mambo hayo ya kike rafiki yangu? Chong, tumekaa kwa miaka mingapi? Eh? Sijawahi kukaa nikaenda nje nikazungumza mambo yako. Ushawahi kusikia?
Sasa yeye kajuaje?
Hao watoto wa kike ndugu yangu wana vifua vyao vya kitofauti tofauti, hauwezi kuwafananisha na sisi.
Yeye kajuaje?
Ndio maana nakwambia hao ni watoto wa kike, labda alikuwa na mambo yake, labda alikuwa anawenzia, anaamua kujifurahisha. Achana na mambo bwana.
Baridi kaujamwambia baridi.
Sawa ndugu yangu, tuachane na vipi umeishi ndugu yangu?
Na mwanangu mimi sijaishi afu sielewi kinyama.
Tusameane tu ndugu yangu, mazingira ndio yako hivyo cheche. Sasa
Sasa mwanangu amemwambia mwanangu jao.
nimwambie nini ndugu yangu? Mimi sijamwambia wewe kama hata yeye bwana. Sikia cha kufanya hadi tete. Hapa yenyewe mchana tunakuwa winga, ila hapo kwa mazingira ka tumia 500 na mimi 500 fanya mazingira kama tunavyoishi.
Kwa hiyo uchukue ni vitumbua maandazi.
Mimi vitumbua.
Sasa mwanangu unapoenda fanya mpango hata utafute kitu mchana utie kitu kinywani.
Tutie kitu kinywani ndugu yangu kwa mazingira yenyewe yako kwa sasa hivi kuna jela na guest. Maisha yashakuwa magumu. Tunaua winga hiyo imepita usiku.
Ah, baridi mwanangu.
Sasa unajua mazingira vicheni cheni nini?
Waza geto.
Ah, kaka geto. Oh, nipange basi kusudi mchumba kafika kubali.
Ah, mambo mengine yamepita tuachane nayo bwana.
Unanikataa mwanangu sasa.
Twenzetu vitafuna vitakuja kuisha bure huko.
Ah, baridi.
CEO wa Vibration Production. Leo tupo ndani ya ukumbi wa Best Choice unaopatikana Tabata tarehe 16 mwezi wa 3. Welcome Vibration Production.